Na viongozi wengine, asalamu alaikum. Kama tulivyotoa taarifa leo, makamu mwenyekiti aliyechaguliwa juzi na mwenyekiti wa chama aliyechaguliwa juzi kwenye mkutano mkuu watazungumza na vyombo vya habari. Naomba kwa muda huu niwatambulishe viongozi walioambatana nao. Mbele yetu yupo katibu mkuu wa chama ndugu Ado Shaibu Ado, lakini pia yupo makamu mwenyekiti bara Bi Dorothy Semu. Asante. Tutakwenda kuanza press yetu kwa kuanza na makamu mwenyekiti Zanzibar. Karibu mheshimiwa. Makofi basi, wanachama mpo hapo kimya kimya tu. Karibu.
Unaniziba mimi boss, huoni kamera? Ah, kamera inaonekana mbele hapo.
Asante sana. Ndugu viongozi wa chama cha ACT Wazalendo mliopo, ndugu waandishi wa habari, ndugu waalikwa, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika ukumbi huu, hali ya kuwa nchi yetu ipo salama. Niungane na wengine kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri iliyotukuka mnayoifanya kuwahabarisha wananchi matukio muhimu ya kisiasa, kijamii, kiuchumi yanayojiri nchini mwetu na duniani kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, leo ni tarehe mosi mwezi wa Februari mwaka 2022. Ni mwanzo wa mwezi ambao mwaka mmoja uliopita kipenzi chetu cha Zanzibari na Watanzania kwa ujumla na mtangulizi wangu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alitangulia mbele ya haki. Dhamira ya kiongozi wetu huyu kwa Zanzibar, kwa demokrasia, kwa Tanzania na haki za binadamu ilikuwa ya wazi na kueleweka. Wakati tukizidi kumwombea rahma kwenye makazi yake ya milele, naomba nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza ahadi yangu ya kuishi ndoto ya Maalim Seif. Ndoto yenyewe haimo tu kwenye kuchukua nafasi alizoshikilia, bali kwenye kuyatimiza yale aliyoyapigania. Sitafanya hayo peke yangu, maana kama ninavyosema kila siku, Maalim Seif alikuwa mkubwa kuliko sisi mmoja mmoja. Tunahitaji kuwa wengi na wamoja ili kujaa kwenye nafasi ya Maalim Seif na kuyatimiza malengo yake. Mimi na wenzangu kwa ujumla, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, tutamhuisha Maalim Seif kwa kutimiza ndoto yake kwa nchi hii pamoja na watu wake. Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye hilo. Ndugu waandishi wa habari, leo kwangu mimi binafsi na kwenu tunaandika historia mpya. Katika historia ya maisha yangu, huu ndio mkutano wangu wa mwanzo na waandishi wa habari katika nafasi ya kisiasa. Nimepata kufanya mahojiano na waandishi mbalimbali na vituo kadhaa vya utangazaji, lakini sijawahi kubahatika kukutana na waandishi katika mkutano kama huu wa leo. Hii ni bahati iliyoje kwangu, naamini na kwenu pia. Huu bila shaka ni mwendelezo wa matukio maalum ya kihistoria yaliyotokea na kunigusa mimi binafsi Mtakumbuka kwamba tarehe 1 Machi mwaka jana niliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na mtangulizi wangu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tukio jingine ni la juzi usiku wa tarehe 29 Januari mwaka huu, ambapo nimepata heshima nyingine ya kuchaguliwa kwa kura nyingi asilimia 95 na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama changu kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia kuchaguliwa kwangu kuwa makamu mwenyekiti wa mkutano na mkutano mkuu, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu na wanachama wa ACT Wazalendo kwa imani kubwa walioonyesha kwangu. Huwa nasema, na hapa nirudie kusema kwamba wajumbe ni watu wazuri, labda watu tu wanataka kuwatia ila, na hilo alilionyesha juzi katika mkutano wetu. Hii ni heshima kubwa sana kwangu, na naichukulia heshima hii kuwa ni deni jingine kwangu baada ya lile deni la awali la kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais. Ni deni kwa chama changu na ni deni kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa jumla. Kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 86, mbali ya kuwa msaidizi makamu mwenyekiti wa Zanzibar, mbali ya kuwa msaidizi na mshauri wa mwenyekiti wa chama taifa, ndiye msimamizi mkuu wa mambo ya kisiasa yanayohusu chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Hivyo kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti kumeniongezea majukumu makubwa zaidi na nguvu ya kisiasa ndani ya chama na nje ya chama chetu. Hivyo najiona nina wajibu mkubwa mbele ya chama changu na mbele ya wananchi wa Zanzibar. Ni kwa sababu hii naona kuna umuhimu wa kueleza wanachama wa ACT Wazalendo na wananchi kwa jumla kupitia kwenu ni nini watarajie kutoka kwangu katika utumishi huu wa chama. Ndugu waandishi wa habari, kipindi cha uongozi wangu nikiwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ninakusudia kusimamia ujenzi wa chama kuwa chama imara chenye ushawishi mkubwa ndani ya jamii ya Kizanzibari na ndani ya serikali. Ili kufikia dhamira hii, ninakusudia kusimamia mambo matano makubwa yafuatayo. La kwanza ambalo ndio la kipaumbele ni kuwaunganisha wanachama wote kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli za kijamii na kisiasa na kukataa kugawika kwa namna yoyote ile ili kuimarisha nguvu ya kisiasa ya chama chetu Unguja na Pemba. Hii ni muhimu na jambo hili ni la kipaumbele hasa baada ya kumalizika uchaguzi wa mwenyekiti na makamo mwenyekiti. Na hili nikumbushe kwamba ni muhimu baada ya kutokea yaliyotokea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Jambo la pili ni kusimamia uwajibikaji wa kitaasisi, ambapo kila kiongozi wa chama wa ngazi yoyote kutoka tawi hadi taifa, watendaji wa chama na wanachama kwa ujumla wawe wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba, kanuni na maelekezo mbalimbali ya chama chetu, kwa sababu bila uwajibikaji hatuwezi kusonga mbele, na bila uwajibikaji hatuwezi kujipima kama chama na kama viongozi mmoja mmoja. Jambo la tatu ni kuhuisha utamaduni wa kukifanya chama kuwa chemchemi ya fikra mbadala kwa kuibua hoja na kuanzisha mijadala ya kitaifa inayopelekea kuimarishwa kwa sera na sheria mbalimbali za kitaifa zinazogusa maslahi ya moja kwa moja ya wananchi. Nachokusudia kusema hapa ni kwamba huu utamaduni labda wengine wanaona kwamba labda vyama ni vyombo au ni vyama vya uchaguzi, na tumefika pahala pengine hata wananchi wengi wamekubali au tumeaminishwa kwamba vyama ni vyama kwa ajili ya uchaguzi, lakini vyama Vipo kwa ajili ya kuamsha, kusimamia na kushiriki katika mijadala muhimu ya kitaifa katika mambo mbalimbali yanayohusu sekta mbalimbali. Jambo la nne ni kuendelea kusimamia maridhiano ya kisiasa yaliyoasisiwa na mtangulizi wangu Maalim Seif Sharif Hamad, na kwamba chini ya uongozi wangu kwa nafasi niliyopewa, ACT Wazalendo kitabaki kuwa ni chama kinachopigania haki za kijamii, haki za kisiasa na ustawi wa kiuchumi wa wananchi wote. Tutayafikia hayo ikiwa bado tutasimamia kwa dhati maridhiano ya kisiasa. Katika hili la maridhiano ya kisiasa, nitatumia nafasi yangu ya makamu mwenyekiti na pia ile ya makamu wa kwanza wa rais kusimamia mambo ya msingi yaliyokubaliwa baina yetu kabla hatujaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na mambo ambayo baada ya kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa tumeona yana haja ya kuyasimamia. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuufanyia mabadiliko mfumo wetu wa uchaguzi ili kuwa na mfumo wa uchaguzi unaohakikisha kuwepo kwa uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika na wadau wote wa uchaguzi. Tutafanya hivyo kwa kuhimiza mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazokwaza uchaguzi huru na za haki. Jambo la pili ni kurejesha imani baina ya wananchi na serikali yao na mfumo mzima wa uendeshaji wa nchi kwa kufanyika kwa uchunguzi huru wa matukio ya uvunjaji wa haki za binadamu wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020, na kwamba waliohusika na matukio hayo.